Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika ardhi ya Kenya kutoka maeneo mbalimbali, lakini hasa katika jiji la Nairobi, insha Allah ndugu yenu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali nimetua katika jiji la Nairobi nchini Kenya, na nipo katika maeneo ya Eastleigh, insha Allah katika hoteli inaitwa Al-Barakat biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye matatizo ya aina mbalimbali, una maradhi ambayo yanaitwa mustasia, yaliyoshindikana, njoo tukupe ushauri. Wewe ambaye una mashakili ya kihasad, hasadi zimekutawala, lakini kadhalika sihiri zimekudhuru sana, lakini kadhalika aini na vijicho vimekuwa kwako ni hatari, njoo tukupe ushauri kwa taratibu sahihi za Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unajua uchawi ni hatari sana, vijicho ni hatari sana, hasadi ni hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema al-ainu haqqun law kana shay'un sabiqa al-qadar lasabaqathu al-ain. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vijicho vyenye kuleta madhara katika afya za watu, vijicho vyenye kuleta madhara katika kazi za watu, vijicho vyenye kuleta madhara katika biashara za watu, lakini kadhalika vijicho vyenye kuleta madhara hata katika familia za watu. Ndio ukaona watu na watoto wao wamepatwa na aini. Mtume anasema ni haki na vinaweza kuleta madhara katika sekta hizo, lakini akasema lau kana shay'un sabiqa alqadar, lakini kama kungekuwa na kitu ambacho kina chenye uwezo wa kuweza kupita kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ingekuwaje? Mtume anasema la sabaqathu alainu, basi aini ingekuwa hatari katika kupita ile kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia kungekuwa na kitu, maana yake hakuna chenye kuweza kupita uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo wewe ambaye una maradhi yasiyoeleweka eleweka, wewe ambaye una maradhi hata yanayotambulika katika duru za kidaktari, wewe ambaye una mashakili ya aina mbalimbali, ukitafuta kazi haupati, kunyanyua mikono kwa Allah ndiyo kuna njia iliyo sahihi ya kufungukiwa wewe majambo yako biidhnillahi alkarim. Lakini kuna unanyanyuaje mikono? Zipo taratibu, njoo tukushauri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa hapa katika jiji la Nairobi kwa masiku machache sana. Kwa hiyo itumie fursa, fursa itakupa fursa, itakusababisha kupata fursa, na wewe utakuwa ni mwenye fursa biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.